Eric Omondi ni broker.
Oh Jesus.
Naweza sema Eric Omondi ni broker, na Eric Omondi ni mtu mwenye hajielewi. Hajielewi. Alafu Eric Omondi siku hizi vile mnamuona hayuko funny. Siku hizi amekuwa sijui anataka kuwa msanii.
So my brand is called Abs Health and Wellness. And health and wellness, because I do general health and wellness. I do physical health and wellness. I do mental health and wellness, spiritual health and wellness, not sexual, but you know, it's ni ingine. But for me, I even dance is part of health and wellness because I'm a dancer and I'm a choreographer.
Praise God. Nakwambia leo venue tuko kwa church, lazima tumkumbuke God. Anyway, tunamkumbukanga kila mahali. So leo ni venye tu venue iko kwa church na nimeanzisha show na praise God. I'm your all time Julie Kajuju kama kawaida. Nimewaletea leo wase wakubwa wakuu wakuu, watu wametoka mbali mbali. Nakwambia, niliwaambia this time round SSTV tunawaletea wakubwa wakubwa, tutaki kuwaletea kidogo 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 kidogo, watakuja ndio, lakini tunawaletea wakubwa wakubwa ndo wadogo wadogo waje. Anyway, guys, today we have a good person here in this show. Niseme person, okay, ako na labels mob. Ndo nimeshindwa nitamcategorize wapi. Na ako na partner wake pia, nimeshindwa nitacategorize wapi. Wako na labels mob, mob, mob. So nataka leo tuwasikizie. Nataka tusikie wanataka kutuchapia nini na wako na a lot of things to tell us. So skiza, don't forget to subscribe, like, share and comment. Just breakfast, lunch, supper na plus ile ka diet kadogo kale kenye inaitwanga ka dessert. So Collo G, welcome to our show. Mimi hapa mimi nikajulika Juju. So si tuchape tu hizo ma intro hivyo hivyo.
Tunataka tupige intro. Mimi naitwa Collo G, baba yao, chairman mwenyewe, chairman of gospel. Yaani ni mimi na Ringtone. Sisi wawili. Mimi na Ringtone. Ringtone anaishi Runda hapo, alafu mimi naishi hapo Karen. Sisi ndio machairman wa gospel.
Nyinyi ndio mmebaki kwa industry.
Sisi ndio tumebaki kwa ministry na industry. Tunataka tu injili lazima iendelee.
Okay. Madam, our beauty. Hey, by the way, mnaona Judy MC yako mrembo? But she's taken. I'm sorry guys.
Mambo, my name is Abby Jewel Bahati, dancer, choreographer, fitness trainer, professional chef, wellness coach in general. Yeah.
Nimewambia aje, wako na labels mob, mimi hata nishasahau zingine. But anyway, hata tufuruke direct kwa interview. Tuanze na Collo G. Nataka tuchapie a bit about industry. We being wanasemanga aje, the not actually not the industry. Tuingie kwa ministry ya God. Nataka utuchapie kidogo tu na kupatia tu kaka sekunde hivi. Tuchapie about the nini hii ministry ya God. We uliingia aje? And then tell us more about it kidogo tu.
Okay, mi naweza sema mambo na ministry. I've been in the ministry for a small or long, long time. Kuja kwa mtu mwingine long yangu inaweza kuwa ni small, na kwa mtu small yangu inaweza kuwa ni long. Sasa nimekuwa long, tena nimekuwa small, small. So nimekuwa kwa ministry, an evangelist, growing in Christ. Na one thing I can tell people is that kwa God kuna raha, na huko ndio kuna kila kitu. Baba yetu ni ako na masilver na ako na magold. Ndio maana sisi ni matajiri. Sisi watu wa gospel, sisi ni matajiri. And hakuna siku tutai kuwa maskini, because the Bible says we are serving a God who is rich. Na inasema silver and gold belongs to him. Yeah, so ministry imekuwa poa na ministry bado ni poa, and iko na challenges zake pia zenye mtu unafaa uhandle. And also pia nikiingilia kwa mambo na industry, also industry iko na the other part. Unajua watu hawajawahi jua there is ministry and there is industry. So huyu msanii wa gospel, he is in the industry and also he or she is still in the ministry. Unanipata? Yeah.
Najua amesema kwa Yesu kuna raha, nikakumbuka. Kati unajua hii wimbo, ile wimbo anaimbanga kwa Yesu kuna raha. Unaijua?
Mnaitambua hiyo ngoma?
Kate haiwezi kuwa najua hiyo.
Udirector wetu anakuwanga zuzu. Ikifika kwa mangoma ako out. Anyway, so tell me about now, let's get to entertainment.
Yes.
Huh? Wewe ni manager wa G Entertainment, right?
Yes, I'm the manager of G Entertainment. I'm the owner. I'm the founder. Yes, and also a member of G Entertainment.
Of G Entertainment.
It is a big brand. It's the biggest brand of the gospel, biggest label gospel, biggest gospel label in Kenya and in East Africa and also in Africa, because ni label ya Mungu, so lazima ikuwe juu. Yeah.
Haya, cha tukuruke kidogo. Pumua kidogo. Acha tufike kwa madam. So madam, kidogo nikitaka kuja gym na ninaweza? Sijachoma kidogo yenye nitapunguza excess. Watu mnaniambia nimekonda, we, wameniambia niko sawa.
Mnaweza kusana tu. Mnaweza kusana tu kitu unajua mnaweza kosana ni bei.
Bei kidogo, bei iko top notch, eh?
Bei tu. Kidogo bei ni mbaya. Bei ni mbaya.
Huyu ni msee ameenda mbali.
Mtu amegraduate kutoka university za America, so si mtu tu amekaa hapa.
Lazima arudishe ile pesa yake ya visa.
Yes, lazima arudishe pesa ya visa na pesa ya kila kitu. So ako expensive kidogo.
Watu watafika bei, watu watafika bei.
Lakini najua we ni mzito. SSTV sio show ndogo. It is one of the biggest shows.
Ati anyone who wants to sponsor me niende gym. Anyway, tell us more about you being a gym instructor na pia kukuwa chef na kidogo kupika uko fit kabisa. Hebu tuambie sasa.
Okay, so my brand is called Abs Health and Wellness. And health and wellness, because I do general health and wellness. I do physical health and wellness. I do mental health and wellness, spiritual health and wellness, not sexual, but you know, it's ni ingine. But for me, I even dance is part of health and wellness because I'm a dancer and I'm a choreographer. And I believe that dance is the easiest way to uplift your spirits. Kama uko chini, if you're feeling low and you dance, you feel better. You feel better. So I'm very passionate about dance because I feel like it's the easiest bridge to happiness. But other than that, I also do physical fitness, and that is at home and also in the gym. And I chose to do this because the way you look really affects how you feel about yourself. Yes, ni ukweli. Kama you're not feeling, you're not looking your best the way wewe unajua unaweza kaa your best, you don't feel your best. So I also target how you look physically. You should be, kuna a certain size depending on height and all that. There's a certain size that you should be, even age, there's a certain size that you should be. And so for me, I target to keep you in your ideal weight, to look your ideal best. Yeah.
I'm telling you, ideal weight to ideal best. Okay. Nitaenda na kati utaeka kwa show, nitaenda. Watu wanafikiria siwezi enda. So, Abby, wewe kama gym instructor, ama tuseme umesema you have your own brand, right? How do you feel like ulikaa chini aje ukasema let me just try and make up my brand, and then tell us ni wapi unafanyia this training, this coaching, and tell us more about hii brand yako unataka iende aje?
I sat down and decided first I want to be an independent brand. I want to be independent as an artist. I want to be independent as a trainer. I want to be independent. I didn't want to be employed. I wanted to be self-employed. I want to be my own boss because I am not good at taking orders. So mimi lazima tu nijipe orders zangu. I train at a gym called Powerflex Gym. If you're in Eldoret, you can check us out. We're at AA Gym. You can come and train with us. But also I offer personal training, which is I come to your home if you don't want to go to the gym, I come to you. I train you at the comfort of your own home. My brand is not only physical fitness, because as I said, I also am a dancer and I also do dance classes. I teach dance, and I also choreograph for artists, music videos, and etc., etc. I decided to do health and wellness because ina encompass kila kitu, ina encompass your dance, ina encompass your physical and all that stuff. And the reason why I made my own brand is because also as a dancer, I think tunakwanga tumekanyagiwa kiasi, tunakwanga tumeonwa kama, kuna mtu aliniambia dance is the second least career from the bottom. So when he told me that, I was like, are you insane? Dance is a superpower. And for me, I decided I want to make my brand so strong so that other dancers can be like, it's possible, you know? Cheki chenye Abi anafanya. It's possible for me to choreograph for big artists. It's possible for me to do tours as a dancer, as an independent dancer, because I've done shows on my own without an artist. As a dancer, nimefanya a headlining show. So I wanted to also show dancers that you can be an independent artist. You are an artist. You can be independent.
Okay. We, wanasemanga ile wimbo inaimbwanga je, Strength of a Woman, si ndio? Ile ya reggae, Strength of a Woman. Ndio hii hapa.
Man.
Exactly. Strength of a Woman.
Ndio hiyo sasa.
Najua kuimba, msinionange hivi hivi. So ndio huyu hapa Strength of a Woman. Yeye anachapa biz kibao manzi. Biz kibao na najua unaweza tuchapia bei kidogo ama tuachane na wao watu. Jimarket kidogo, jimarket.
Well, if you want home personal training services, I'm not expensive. I'm not expensive. Achana chenye anasema. Mi naamini watu hapa ni wadosi sana. So I believe that my price is affordable for everybody. So I just charge 4,000 Kenyan shillings for a month. That is 3 sessions a week. So 4,000 Kenyan shillings, which is not, it's very fair. That's just $40. If you come to our gym also, you can come and we'll give you the prices based on the gym or what services that you are required. Yeah, chenye unataka. Yeah.
Ah, si expensive sana. Acha turudie ecology.
Papa.
Hey, papa.
Hapo anaita Papa G.
Sasa nataka utuambie kuhusu, hata before tuende kwa where you're a manager, achana na story na huko. Kuna kaudaku nataka utupatie kidogo.
Udaku gani Julie?
Udaku hii ya Eric Omondi. Nataka utuchapie udaku kidogo na criticize au ma gospel artist nini nini. Sasa kama wewe na Ringtone ndo mmebaki managers wa gospel.
Chema.
Ebu tuambie sasa wewe unafikiria aje? What's your point of view?
Eric Omondi ni broker.
Oh Jesus.
Naweza sema Eric Omondi ni broker na Eric Omondi ni mtu mwenye hajielewi. Hajielewi. Alafu Eric Omondi siku hizi vile mnamuona hayuko funny. Siku hizi amekuwa sijui anataka kukuwa msanii. Eric Omondi anataka kukuwa mtangazaji. Unaona Eric Omondi awache wasanii wa gospel wafanye mambo ya gospel. Eric Omondi si pastor. Sasa anakuja kuja kutu lecture. Yeye amekuwa na show zake za warembo wanatoa nguo. Si amekuwa na hizo show Julie? Yeye sasa hizo show zake anataka kuja kutuambia sisi wasanii wa gospel. Dadion ametoa ngoma juzi. Eric Omondi amepost. Eric Omondi amesha imitate ngoma ya nani ya gospel artist mgani wa hapa Kenya? Anataka kuimitate Diamond. Ameshaifanya nani gospel artist? Ameshai promote ngoma ya nani ya gospel? So huyu ni broker mwenye anajaribu kutafuta fame na gospel. Sisi ndio tuko kwa gospel. Ndugu yangu mkubwa Ringtone na mimi kama niko pale pia chairman mwenzake, sisi tunafaa tu address mambo ya gospel. Sisi tunafaa tujue mambo ya gospel inaendaje, lakini sio Eric Omondi. Eric Omondi hata siku hizi yani hata siwezi sema mambo ya kijana. Huyo kijana ni kichwa yake ni mbaya. Naweza sema Eric Omondi kichwa yake ni mbaya na anahitaji maombi. Na Eric Omondi na mali yako, nitampigia simu nimwambie akuje tufanye kesha na revival, sababu ni kama anaanza kuchanganikiwa na anaanza kuongea vitu zenye haelewi.
Okay.
So Eric Omondi is a broker. Wanajaribu kukaa chini kujifanya wanaongea hivyo, alafu wanataka kubroke, na mtaona very soon kuna awards zinakuja za gospel. Sasa Eric Omondi ameenda ameshikana na makatel wenye wafanyi gospel, wanataka kuja kutu lecture. Mtu kama Bahati ameamua kwenda kufanya vitu yake, Willy Paul ameamua kwenda kufanya shughuli yake, wacha wafanye shughuli yao. Sio lazima Bahati aimbe gospel ni watu waokoke, si lazima Willy Paul aimbe gospel ni watu waokoke. Kuna wasanii wamechipuka hata hapa Eldoret. There are so many big artists. Kuna Watukufu Band, very soon tuna launch.
So kuna wasanii wakubwa sana. So si lazima aache mchezo. Na Eric Omondi akileta mchezo tutampiga nyaunyo mingi sana. Tutampiga nyaunyo mingi sana.
Focus na yake.
Afocus na maisha yake na mambo yake.
Hey. Okay. Anafaa focus. So nataka sitaki kuongea, ameshasema everything. Mimi ningechachisha lakini amesema kila kitu. So nataka utuambie about the team that you're managing, Brandy. Hiyo team ya Brandy.
Brandy Maina.
Ni Brandy Maina. Tell us.
Mimi kukuwa manager wa Brandy Maina and Brandy Maina being a secular artist, that is work. As I told you, Julie, I'm a businessman, and the same way there is a manager mwenye ako pale East Africa Breweries Limited ama KBL ama manager wa hizi ma vitu vitu. Si kuna manager wanafanya kazi kwa mahoteli kubwa kubwa. Si hizo mahoteli ziko na malodging. Si kuna vitu mbaya mbaya zinatendeka kwa malodging. Si kuna receptionist hapo. Sasa utasema receptionist ni wa shetani sababu lodging anafanya kazi kwa receptionist ya lodging. Utasema manager wa hoteli ama manager wa club ni mtu mbaya sababu yeye ni manager kwa club. That is work and lazima to respect kazi ya mtu. So that is my work and I believe God has a reason why aliniweka hapo. Umenipata? And I have my personality and my own ways of handling it. And salvation is personal. Hata huyo unaona Eric Omondi anapigia pigia tu mdomo. My friend, usiwahi pigia mtu mdomo because you are judging people. Don't judge people. Biblia yenyewe inasema do not judge. Hiyo ni kazi ya sasa unaanza kufanya, wewe umekuwa deputy Jesus. You want to do the work of Jesus Christ. You want to do the work of Jesus Christ. Basi wewe enda basi tuanze kukuabudu na to make sure tutakusulubisha kwanza before uanze kujaji watu, sababu umekuwa Yesu.
Na chapu zile nyonyo.
Sababu Eric Omondi amekuwa Yesu, ndiye anajaji watu wa gospel, si, tutamsulubisha sababu amechukua kazi ya Yesu. Because salvation is personal and it's you alone. Biblia inasema tutahukumiwa kila mtu peke yake. Hautahukumiwa na bibi yako, na demu yako, na mama yako, na nyanya yako, ama na anko yako. You will be alone pale kwa kiama umesimama hivi unaambiwa, Julie, ulikuwa unafanyanga hivi.
So get atakate.
Nani? Ama Curtis. Na unasema ndio baba. Na TV yako inaletwa, mambo yako inaonyeshwa hapo. So utakuja kugundua there are so many people who are outside here, they are hiding, yet they are doing so many bad things. So kuna watu wengi wanafanya vitu mbaya huku and hatuwaoni. Mimi nakwambia siku moja usiku itageuka kuwa mchana. Kateze mtatoroka. Mtakimbia. I'm telling you guys the truth.
Oh Jesus.
Mtatoka mbio sababu kuna watu wengi sana wamevalia ngozi ya kondoo na ndani ni chui. So don't ever judge any person. Don't ever judge any person in anything anafanya. Si ndio? Because sasa wewe kama una judge, utakuja kujudge yule kijana mwenye anafanya kazi kwa receptionist ya lodging ama a waitress who is working in a club. Badala kumjudge, usimchukue umpatie kazi kwa ofisi. Because I'm Brandy's manager and Brandy is doing secular artist, nichukue hapo nipeleke kazi State House. Niache kuwa manager wake.
Ama atafute managers basi wa secular.
Nichukue nikuwe manager wa Rose Muhando. So usijaji mtu, that is my work, that is outside ministry. Si sawa? Yeah.
Na kimeeleweka. So what you want to do, do it.
Hata kisipoeleweka hakuna shida. Tutishwangi sisi. Sisi tutishwi. Hatuwezi tishwa na
Ay, ay, ay. Wanasema atishwi, eh? Si ni binadamu, sisi wote tunakosea na sisi wote tunajua kenye tunataka ka binadamu, eh? Wasee mnasikia? So acha nirudi kwa Abi. Abi, unajua umeniambia about story na kwenda kwa hao ya mtu gym whatever. Najua mimi personally I usually feel like hiyo nini inaitwaje? Nitasema intergym ama nitasema nini? Hiyo ya nyumba. Ushaikuwa na challenge like umeenda kwa nyumba ya mtu unataka kumtrain gyms? We ni dem obvious. Umeenda kwa nyumba ya chali. Ushaikuwa na challenge hapo hivyo? Cause definitely fear people from gym. Yeah.
Okay, so when it comes to personal training or home training, well, I work with referrals. So I don't just go to anybody's house. Lazima ni Kuna mtu amenirecommend na huyu amenirecommend, so it's always people that I know wenye naenda kwa nyumba zao. And before also I go to somebody's house, and also I have a manager, so tunaenda na yeye maybe first two sessions ama whatever, tunaona like huku ni wapi, vile tuna work na mse, tuna come up na agreement. There are contracts that we work with. We don't just do shoddy work, we have to work with contracts, vitu kama hizo. Tunafanya our due diligence kuangalia tunaenda wapi, kwa nani, na tunamtrain aje. Yeah.
Okay. Najua nyinyi watu mnashangaa, oh, manager ana point huko, oh, nini, nivunje siri?
Si uvunje, sisi tuishi tutishangi.
Nivunje siri? Okay.
Duli tutisha.
Haya, acha nivunje siri in this way. Harusi ni lini?
Harusi. Harusi yetu. Harusi tu tukipanga harusi tutawaita.
Kwani nimesema matanga, harusi.
Harusi iko karibuni na ikikuwa ready mtaona.
Nitakuwa ndani ama ni get crush?
Invites only. Sasa kama
No, nauliza nitakuwa ndani ama ni get crush?
utajaribu mwanza ku
Na acha niongee na Abi. Abi, ni get crush ama nitakuwa ndani?
Sijali Julie, wewe mi I'll vouch for you personally.
Thank you. Power of women, eh? Hata sisi tunakwanga.
off. Hata si power of men, Kateza hawezi kosa.
Ai, Kate is out.
Hawezi kosa.
Kate atamaliza mchele.
Mshikaji wetu hawezi kosa.
Haya, hapana, Kate atamaliza mchele.
Lazima atatokea.
Huyu atafukuza kila mtu kwa line.
Hawezi kosa.
Anaweza haribu. Usimtrust sana. Anyway, guys, that's from Colloh G. I'm telling you, there is something more you want to tell us. Yenye unaweza to top up from what you do. Kenye una feel sijaguzia, yenye unataka inachoma ndani.
Inachoma. Mimi naweza sema hivi. The gospel ministry ama the gospel industry, it is not dead. Na gospel music haitawahi kufa. That one watu wasahau. The only thing that the gospel musicians are facing is that sisi hatujapewa hiyo support. The media hazituchezei mziki. Those big big awards, unaona watu wa secular walichukua zote, so we don't have those awards anymore. Hatukui recognized kwa society. They are not playing our music. They are not subscribing our music.
So in short, bado hiyo ni challenge. Like watu wameisahau gospel, they are too much into secular.
Yes. Na ni sababu shetani, unajua shetani amejaribu ku take over and we are not going to allow that. So right now umeona revival imeanza in different towns, revival, evangelism inafanyika, crusades inafanyika, and we are going to come back better as the people who are in the gospel ministry and industry. So mi naweza ambia anyone who is outside there, support gospel music, support the content of Christ, support the ministry. The gospel artist, let us root ourselves in Christ. Tusikuwe tu wale wasanii wenye ni studio tu.
Before we continue, nikuulize wewe una feel ni nini inatoa watu kwa gospel ama ni nini inafanya upcoming gospel artists pia wanarudi wanadidimia, wanaamua wana change to secular?
Number one, kwanza naweza nikukosoe Julie, we are not having any upcoming gospel artist in our ministry. All people in the gospel ministry who know Christ, they are overcomers. We have overcome. So sisi hatuna upcoming. Upcoming hiyo peleka kwa secular. So sisi tume overcome. So we are all of us tuko the same level because our target is to worship God. So hii mambo ingine iko kwa industry. But the thing that I feel is drawing away gospel musicians, number one is patience. Number two is we are not rooted also in Christ. And when I talk about patience is that kila kitu, everything comes, kitu yote yenye ni poa inakujanga polepole. Hata mtoto mwenye amezaliwa azaliwangi na kwanza kutembea, ataanza kutambaa, afunzwe daddy polepole, akuje hivyo. So if you are a gospel musician, you are a gospel minister, you're supposed to be patient in whatever you are doing. You're supposed to know that where you are today Is not where you'll be tomorrow. So everyone has a starting point and a finishing point. So if you are here, you are a gospel artist, also try to have other businesses that will help you also boost yourself, because most of the times we are now depending kwa church. We want the church to fund us. We want pastors to give us money. So tunakuwa too lazy. People are not working. Na Biblia inasema tu mzuri, whoever shall not work shall not eat. So if your talent is not paying you now, find something which can help you eat. And if your talent is also making you to eat now, also invest the money that you're having, so that usikuwe na cases ya mtu amekuwa superstar, with time ameenda amekuwa broke, amecommit suicide sababu ya depression, because mtu alikuwa amezoea maisha ya juu. So because you hauko hapo hapo. Also I want to tell gospel musician, also have a manager. A manager is a person mwenye atakusaidia kusupply music yako, kupanga mambo yako financial and other things. Yeah.
So tuki wind up, nataka mtupatie social media accounts zenu na mu big up like two people. Cha tuanze na Abby and then to see it's ladies first.
Haina maneno.
Usisikie vibaya.
Hata kianza ni sawa.
Find me on Instagram at JewelAbbyKE, TikTok at JewelAbbyKE, YouTube, Jewel Abby Bahati. I'd like to big up my family, of course, my church, and my manager.
Nimeambia kuna macho hapa hivi inapeanwa naoni.
Okay.
Tell us.
Okay, follow me on Instagram at Colloh G. Utanipata hapo kwa Instagram, ni follow, I'll follow you back. Na nipate Facebook pia, Colloh G, Twitter Colloh G, TikTok kila mahali ni Colloh G, YouTube G Entertainment. And I want to big up God. Yes, because kama si yeye hatungekuwa hapa. So I want to big up God. I also want to big up my family. I also want to big up my church. I also want to big up my spiritual mother. I also want to big up my artist. I want to big up the family of the G Entertainment family. Is a very big family. I also want to big up. I also want to big up my person here, my beautiful person.
Amesema nilikuwa nangoja jiambililie.
Yeah, I want to big up my beautiful person here. I also want to big up Brandy, Shifu na mbogi yetu yote.
Well, so guys, that's all from Colloh G and Abby. I hope mumelearn, I hope mume understand, I hope pia mtawatafuta in case you need something. Watu mnataka kujua nani manager wa kuna ni kune inasemanga kuna inasemanga je? Lyrics imenipotea. Kate unisaidie. Unani kuna that one. Ndio huyu manager hapa. Kama unamtaka tutafute, tutakuhook up kwake. Pia usisahau kucomment hapo chini kenye unataka kutuambia about this team yetu tumehost leo. And pia nataka kuwaombea Mwenyezi Mungu aweke pema penye unafaa mnahitaji kukaa, na wapatie chakula chenu cha kila siku, na pia mwamke mkimshukuru Mungu. Na today I'm your all-time presenter Julika Juju, and that's all from me. I love you guys. Bye bye.